Kituo kidogo cha polisi cha Mbingu na ofisi ya kijiji cha Mpofu tarafa ya Mgeta wilayani Kilombero mkoani Morogoro na kuchoma moto nyaraka na pikipiki tano zilizokuwa kwenye ofisi hizo. Tukio hilo limetokea Agosti 20 mwaka huu majira ya saa 4 usiku baada ya mkazi wa wilaya hiyo Bashiri Kadugula kumshambulia na kumkata na panga hadi kusababisha kifo cha mkewe Veronica Chambula mwenye miaka 21 kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Baada ya mtuhumiwa huyo kufikishwa kituo kidogo cha polisi, ndipo likazuka kundi la watu wenye hasira wakitaka kumuua mtuhumiwa, na baada ya kuzuiwa na polisi ndipo walipoamua kuchoma moto kituo cha polisi na ofisi ya kijiji. Taarifa yake Kasida Mgeni Mlimila inafafanua zaidi.
Imefahamika kuwa mtuhumiwa baada ya kumshambulia kwa mapanga mke wake alitoroka baada ya kuhisi ameshamuua, ambapo ndugu zake marehemu walifanikiwa kumtafuta na kumkamata na kisha kumfikisha kituo cha polisi. Wakati mtuhumiwa Bashiri Kadugula akiendelea kushikiliwa kituoni hapo, ndipo wananchi wenye hasira walipovamia kituo cha polisi na ofisi za kijiji na kufanya uharibifu huo.
Baada ya muda kulitokea kundi la watu kama naambiwa zaidi ya 100. Kwa hiyo walikuwa wakisema tunamtaka mtuhumiwa na tunataka kumuua, na watu wale walivamia kituo na kukichoma moto. Sasa baada ya kuchoma kituo kile, walikwenda kuna ofisi karibu pale ya serikali ya kijiji ya Mpongo, wakavunja mlango na pale walichoma dokumenti mbalimbali ya serikali ya kijiji.
Aidha, jeshi la polisi mkoani hapa linalaani na kukemea vikali vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kuwataka kuachana na tabia hiyo.
Sisi kama jeshi la polisi mkoa tunalaani kitendo hiki na pengine tunatoa onyo kali kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria kwamba watakaofanya hivyo tutashughulika nao. Tudhani kwamba kama ndugu yako ameuawa na wewe ukaue, lakini kibaya zaidi kwa sababu wao ndio walimpeleka mtuhumiwa polisi.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watuhumiwa 11 na linaendelea na msako kuhakikisha wahusika wote wa tukio hilo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.